Hiyo ndo surprise ambayo tulikuwa tumeshuhudia.
Msasa Online kama ambavyo unatazama hapa, tuko maeneo ya Sinza Kumekucha na ni msafara ambao unamsogeza muigizaji wa Bongo Movie ambaye anafahamika kama Irene Uwoya. So ana jambo gani? Shamra shamra zote hizi jamani, kunani? Kuna nini? Hebu kaa karibu na Msasa Online uweze kujionea kile ambacho kipo hapa, au sio? Tunakusogezea hivyo, tunakusogezea jambo lake. Tazama mtazamaji, tazama, tazama, tazama ujionee mwenyewe. Kama unavyoona Irene Uwoya ndo anaingia kama ambavyo unamuona hapo ndani ya gari kali kabisa, Benz moja matata sana, umeona na tunamuona yule pale mwenyewe Irene Uwoya. Ana jambo gani?
Haya ndo mambo Liz Palace. Wow. Haya ndo mambo Liz Palace. Liz Palace wedding. Balozi wa Liz Palace akiwa amewasili. Haya ndo mambo Liz Palace bwana. Liz Palace wedding. Oh, wow. Balozi akiwa amewasili. Nisikie vigelegele kwa balozi tafadhali. Balozi Liz Palace. Balozi Liz Palace wedding akiwa amewasili katika ufunguzi wa duka jipya kabisa la Liz. Mkasa unakabidhiwa. Wow. Ehe. 1, 2, 3. Nisikie vigelegele.
Ambalo tumeliona leo, umewashtua watu wengi sana leo, umekuja umevalia shera, watu wakajua kwamba unaenda kufunga ndoa, labda ni harusi, ni shughuli kubwa. Kwa nini labda limefanyika ile ambalo tumeliona?
Kwanza labda nianze kujitambulisha. Irene Uwoya, msanii, lakini ni balozi wa Liz Palace na hii mpya Liz Palace Wedding Mall, na tunaiita mall kwa sababu inahusika na kila kitu ambacho kinahusiana na harusi. Na kama mnavyoniona leo nimevalia gauni la harusi kuonyesha kwamba ndio vitu ambavyo tunadili navyo hapa. Yes.
Video zako ambazo zilionyesha kwamba ulikuwa ni Tanga, watu wanadai kwamba ni Tanga, japokuwa kuna story ambazo hazijawekwa wazi. Bwana harusi yuko wapi? Na tutegemea kwenye gari ungekuwa naye, labda tumekuona umekuja peke yako na wapambe wako.
Bwana harusi yupo.
Wapi?
Yupo anakuja.
Ha?
Yuko njiani anakuja. Na ile tulitaka kuonyesha kwamba ndio vitu ambavyo tunavifanya hapa Liz Wedding Mall, kwamba tuna shoot. Mtu akiwa na harusi yake tuna uwezo wa kumshutia harusi yake kila kitu. Tuna uwezo wa kumtengenezea, yani kumplania kila kitu kuanzia mwanzo, kuanzia anaenda kanisani mpaka anamaliza shughuli yake. Vyote tunavifanya. Ndio ilikuwa nia na dhumuni ya ile kitu tulichokifanya. Kwa hiyo Liz Palace Wedding Mall tuna mpendezesha bi harusi, tunamvalisha mwanzo hadi mwisho, maids, bwana harusi na kila kitu. Yes.
Warembo wako wengi sana, labda unadhani kwa nini Liz Payless ameamua kumchagua Irene Uwoya aweze kuwa moja kati ya balozi ambao anamtangazia bidhaa zake?
Nadhani sifa na vigezo viko hivyo. Na kama tulivyoanza kufungua duka letu la kwanza, na tuna mwendelezo wa maduka mengi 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 mengi. Kwa hiyo ilivyokuja ile ya pili ikaendelea kuwa hivyo, na uzuri tunafanya kazi kwa kushirikiana vizuri, trust na ushirikiano. Yeah.
Ilikuwaje rahisi kwa Lizzy kuja kwako na kukuapproach sasa kufanya naye kazi kwa mara ya pili? Kwa sababu ya kwanza tuliona Liz Payless ile ya kwanza ambayo ilizinduliwa pia ulifanya naye kazi, hii ya pili pia kazi yako ilikuwa bora zaidi, ndio maana ameamua kukufuata tena.
Nadhani jibu unalo. Kwa hiyo
Huenda hiki ambacho kimefanyika pia ni ndoto ya Irene kuja kuolewa. Sasa ndoa zako tumeziona zimepita na zimevunjika, sasa what next?
No, sasa yeah, nitakuja kuolewa very soon.
Umekuwa ukizungumza sana Irene, na recently pia ulisema kwamba tayari miezi inasogea, mdogo wake
Si nimesema mwaka hauwezi kukatika, kwani mwaka umeisha ndugu yangu? Si mwaka bado. Kama hivi unavyoona sasa Liz Wedding Mall ndio itashughulikia harusi yangu nzima. Yes, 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 yes.
mdogo wake sasa na Krishi, mwezi wa 6 huu hapo, ulisema mwezi wa 6 tayari.
Sasa si ndo mpaka tufunge ndoa. Tatizo una haraka sana, wewe subiri. Mwaka hujaisha, una haraka, tulia. Subiri mwaka uishe afu niulize.
Unaambia nini wasichana ambao wanakufuatilia kila kukichao leo, kile inapokuwa leo wanatamani kufanya vile ambavyo unavifanya Irene? Leo pia umewasurprise kwa hili ambalo umelifanya. Kipi ambacho unachokwambia wasichana wengi warembo nyuma wamekuzunguka, wanatamani kuwa kama wewe, wakae kama hapo ulipokaa wewe?
Nachoweza kusema kila mtu ana ndoto yake na kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo chochote ambacho unakiamini unaweza kukifanya, kifanye kwa juhudi na kwa bidii. Kitu ambacho unaona kwamba ni wewe una uwezo wa kukifanya, usikatishwe tamaa na mtu yoyote, kifanye kwa vile ambavyo unaweza, kwa uwezo wako wote na kumshirikisha Mungu. Na wale ambao wanasoma pia, maana kuna wasichana wengine wanasoma wanaona kama labda watoke kule waingie huko kwenye sanaa na nini, mimi nawashauri waendelee kusoma, kwa sababu pia sisi mimi binafsi nikipata nafasi nyingine ya kwenda shule naweza nikarudi shule pia kusoma. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya muda huu ambacho unahisi ni ndoto yako, kifanye kwa juhudi na bidii, mtu yote asikukatishe tamaa.
Utofauti wa Liz Payless Wedding labda na wedding houses nyingine itakuwa ni nini sasa ili uweze kumvutia mtu aweze kuja dukani hapa?
Vitu vingi sana kama nilivyokuambia. Kwanza sisi tunaanza kumwandaa bibi harusi kuanzia akili yake. Mind, unajua bibi harusi wakiwa wanaolewa wanakuwa kama wanachanganyikiwa fulani. Sasa sisi tunamtengeneza kiakili kwa sababu tuna hao wataalamu wa psychology. Kwa hiyo tunakutengeneza, Hatufanyi kitchen party, lakini tunakufunda, tunakuelekeza kwa sababu tuna vitu tunavijua vingi sana, maana tuliokuwepo humu wengi wamepita kwenye hizo ndoa, kwa hiyo tuna vitu vingi vya kukuelezea.
Wakuu.
Alafu pia tuna surprise nyingi ambazo tunakufanyia bibi harusi na bwana harusi, ambayo inafanya siku yako inakuwa nzuri zaidi. Lakini kubwa kuliko vyote, unapendeza kitofauti, yani huwezi kufanana na mtu yoyote. Nguo ambayo utaipata Liz Palace Wedding Mall huwezi kuipata duka lolote. Kama nguo ambayo unaniona nayo nimeivaa hapa, na nadhani hujawahi kuona mtu ameivaa. Kwa hiyo utaiona hapa na utabakia kuiona hapa.
Mashallah.
Hata hiki ni cha, yani ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo hapa unapata kitu yani hakijawahi kutokea.
Tayari.
Na sisi vitu vyetu vinatoka Ulaya, yani sijui nikuelezeje. Na material kila kitu tunatengeneza, tunashona, lakini vitu vyote materials zinatoka Ulaya. Kwa hiyo sisi ni kiboko kabisa.
Sawa. Okay, kwanza.